Sawa kaka, umeshika kiuno, bila shaka uamini kilichotokea.
Ni kweli siamini, kwa sababu furaha yangu ilikuwa ni kuingia robo.
Kwa nini?
Sisi watu wa mpira, Yanga tumehaso, mwaka huu tunaingia robo finali. Ni kitu ambacho sikukitegemea, kwa furaha yangu haielezeki. Hilo ndo
Ulihisi itakuwaje?
yani, kwanza mapito anayopita Yanga ni magumu. Kama kwenye vita Yanga ni captain, ndo anaongoza vita. Unajua, angalia makundi yalipo sasa hivi. Yaani kundi la Yanga, mpira unaochezwa ndo unajua kwamba sasa hivi Yanga ni professional. Nabi ni kama nabii. Yaani nabi kwa Kiarabu ni nabii.
Jamani,
Yaani unaposema nabi maana yake ni nabii. Once angalia mpira unaocheza. Angalia mpira unaocheza sasa hivi Yanga.
umechezaje?
Nauliza, yani mimi nakuuliza wewe mwandishi.
Mimi nakuuliza wewe ambao umeangalia umechezwaje mpira.
Okay. Sasa yani tunachokizungumzia professional ya mpira. Mpira unaopigwa chini, pasi unaona, magoli yanatengenezwa. Wewe huwezi kumfunga saba mtu ambaye yuko kwenye nafasi 9 za ubora Afrika. Yaani wale watu jana mimi na fact.
Sisi ni watu wa mpira.
Mimi na fact.
Mimi naongea football, si ndio hivyo? Jana sisi tumeonyesha namna gani Simba ina ukubwa kiasi gani.
Mwache amalize, mwache amalize, mwache ongee mpira.
Subiri, subiri tuongee mpira, subiri tuongee mpira.
Mwacheni aongee.
Mwache ongee mpira.
Jana tumecheza na timu ambayo ni kubwa kati ya Yanga na Simba.
Ana haki. Mwache basi.
Haijafika ukubwa wa timu ambayo tumecheza nao sisi lini?
Hiyo horoa ya jana.
Horoya ina ukubwa. Simba haifiki, Yanga haifiki, lakini tumewaonyesha. Subiri, subiri, subiri tuongee mpira.
Kaka tulia.
Mwache basi ongee mpira.
Sisi jana tumejitahidi kuonyesha kwamba sisi wa Tanzania au timu yetu ya Tanzania kwamba na sisi tuna uwezo kiasi gani, na ndio maana kuingia hapa kutia nyayo hapa tukamtia 7. Umeona? Puchu puchu sisi Raja akatufunga 3 kwa sababu Raja akatufunga 3 kwa sababu tulianza kumuhofia Raja, lakini safari tukienda kwake tunampiga kama ngoma, hatumwachi, tunamkunguta kama
Swali dogo.
Sawa. Ngoja ngoja tunarudi sasa kwa leo. Jana mmempiga mtu wiki.
Tulia.
ndio.
Leo sasa mtani kampiga mbili zile alizopigwa yeye kule Tunisia kazirejesha hapa mbili. Umekuja kushuhudia hiyo mbungu.
Nimekuja kushuhudia nikajua mtani atashinda, kumbe kaja kukomboa, kaja kulipa deni.
Nikujibu swali.
Kaja kulipa nini? Subiri, mtani leo kalipa deni, baada ya kushinda kalipa nini?
Deni.
Deni. Alitakiwa ashinde aidha 5 au 3, kwa sababu Mwarabu hajazoea kucheza kwenye mateso. Mwarabu kateseka na hii mvua, ingekuwa sio mvua angepigwa mtani.
Brother. Dada, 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 huyu anajitamba tu. Anataka tuongee mpira, sawa eh? Tunaongelea nini? Soka.
Ndio,
Simba kimataifa alifanikiwa.
ndio.
Si unanielewa? Simba kimafanikio alifanikiwa. Simba alitangulia kutuonyesha kule kimataifa. Hatujakataa.
Ngoja Mo ananipigia, ngoja Mo ananipigia.
Lakini
Unapigiwa simu?
Mo ananipigia simu. Oa!
Buza huyo.
Ngoja, oa!
Umesikia bana?
Oa, oa! Subiri, Mo ananipigia. Oa!
Mo Mo anakupigia wewe.
Oa, anakuja, anakuja, anakuja. Mo huyo ananisubiria Mo.
Sawa.
Anakuja, anakuja Mo.
Subiri kwanza.
Sasa
Subiri kwanza, subiri.
Nakuja, nakuja.
naomba tuongelee.
Mo huyo amenipigia, Mo anakuja.
Nachotaka kukizungumza.
Ndio.
Kwa nini upigwe goli tatu wewe hapo? Wewe si unajua mpira, kwa nini upigwe goli tatu?
Wapi? Subiri.
Kwa nini upigwe goli tatu hapo?
Sikiliza, subiri nikwambie, subiri nikwambie.
Wewe unajua mpira wewe.
Bahati lenyewe, subiri, bahati lenyewe ni gumu, ila ukipiga msumari linatoboka.
Sasa kwa nini hujui? Hujui mpira.
Unasikia
Yaani
Simba mambo yao jana
mwandishi?
nakwambia.
yalishapita.
Bahati ni gumu, subiri, bahati ni gumu, ila ukitoboa msumari nafanyaje? Linatoboka. Kwa hiyo
Ukiwa unamaanisha nini?
Umekutana na watu waliolewa.
namaanisha sisi hata kufungwa ni timu, tumefungwa sawa,
Umekutana na watu waliolewa.
Wao washapita.
lakini tangu tufungwe, tangu tuanze kushinda tumefungwa.
Ungemfunga Mwarabu. Ungemfunga Mwarabu, umekutana na watu waliolewa. Ungemfunga Mwarabu wewe.
Baba, swala
Mwarabu humwezi kabisa.
Geukia kwa huku mjomba.
Humwezi.
sio mechi.
Wewe Mwarabu humwezi kabisa.
Umesikia?
Wewe geukia kwanza, kwanza umependeza.
Mimi nimependeza. Najua nimetoka nyumbani.
Hiyo poda eh?
Hii poda ndio. Yaani natoka nyumbani watu wanasema oh, unarudi umefungwa.
Wapi nyumbani wapi?
Nikamwambia mimi nashinda goli tatu au goli mbili na zile zile zimetokea.
Umetokea wapi?
Mimi natokea Manzese.
Kwa hiyo Manzese ulijipodoa hivyo kwanza ndo
Vyote yani kila mtu uchizi vipi? Niambia niacheni na ubibi. Niambia mimi hapa narudi na goli mbili. Na hii barabara hii hapa napita.
Ulikuwa unabishana na mtani wako pale, kaja kuangalia mbungi yenu, lakini jana yeye kampiga mtu wiki, anasema kwamba ile ni timu ambayo
Yule kakutana na watu hawajui mpira. Kwani asifunge Mwarabu goli hizo goli ngapi?
Swala
Kwani asifunge Mwarabu hapo kama yeye anajua mpira? Mbona kafunga goli tatu hapo? Mbona kafunga goli tatu? Hajui mpira yule anaongea.
Atakiona. Eli Professor Nabi, Tunisia International, Tunisia International. Eli Professor Nabi.
Mwezi wa 4 hapa Pasaka hapo atakiona. Mwezi wa 4 Pasaka hapo.
Sharudi. Simtaki acheze, namweka benchi hiyo.
Eli Professor akifanya hesabu yake hajawahi kufeli kwenye hesabu. Kwenye hesabu hajawahi kufeli Nabi.
We, Simba namwekea boy wa kimataifa.
Nabi kwenye hesabu hajawahi kufeli.
Simba namwekea watoto wadogo wewe.
Ona Tunisia alichokifanya, kumtoa Aziz Ki anaingia pale anapachika goli.
Sisi ndio nataka keki. Manula.
Na Mazembe hapa kumtoa kuingia Kisinda anatia goli. Juzi hapa Kiwete tumefanya nini? Anafanya hesabu, kila hesabu ina matunda.
Ukisikia watoto wote kuhusu Yanga, hebu niulizie mimi.
Nabi ni Eli Professor. Usiseme tu Eli Professor, sema Tunisia International.
Jamani, Yanga itaniua. Yaani nakwambia hii ilikuwa
Ukisikia chochote kuhusu nini?
Yanga niulizeni mimi.
Haya tunakuuliza sasa.
Nilikuwa na mpango kwa nchi siami tena.
Unataka uende wapi?
Nilikuwa nataka kwenda Uganda, siendi tena.
Uganda kafanyeje tena?
Nilikuwa
Wapate Vipers.
kumbe wabovu. Kumbe wabovu. Jamani lakini mimi na swali nauliza. Nataka hii salamu ifike kwa yani goli 7 ziliingiaje? Tarehe 16 nataka tuonane hapa. Hii salamu ifike kwa Simba kambini. Tarehe 16 nataka nijue zile 7 ziliingia vipi?
Wazompiga Horoya. Wamempigia mpira mwingi.
Horoya, nataka huyo huyo Simba anapiga mtu 7. Safari hii naingia na mlango. Sitaki mlango ule tena. Naingia na mlango huu. Wewe Lomalisa kimataifa fate nini huko? Lomalisa hawezi kucheza na Simba. Mimi ndamwekea kikosi changu Yanga B.
Kwamba Lomalisa hawezi kucheza?
Acheze na Simba hapo.
Kwa hiyo wewe Simba utamwekea kikosi gani Simba?
Kikosi Yanga B. Weshua boy professional acheze na Simba. Simba kwa kine nani? Kwa kine nani?
Geukia huku.
Kwa kine nani?
Diara tumweke mechi ya Simba.
Wewe Diara wa nini? Diara wa nini?
Anacheza Jora.
Ah, cheza Jora siku. Ah, Jora. Jora siku. Jamani, mimi nawaomba hii salamu ifike kambini kwa Simba. Yeye aniambie zile goli 7 hizi zipataje? Tarehe 16 hapa hapa. Yala kilifunga hata goli 2. Naomba mnipige mawe mpaka nife. Na uchungu sana. Mtani huyo hapa Mama Ayubu amekuja.
Niko hapa, niko hapa. Niko hapa.
Mtani niko naye. Mama Ayubu amevaa miwani kama mimi, alafu vaa kofia.
Niko hapa. Niko mtani hapa.
Anasema kwamba tarehe 16 mtakuja kuwaeleza
Cha kwanza.
Mlipataje goli 7?
zile saba za kumpiga Horoya mlizipataje pataje?
Cha kwanza.
Ya tarehe 16 jibu swali kwanza.
Cha kwanza. Cha kwanza. Unakosea.
Mwanzo jibu swali hili.
No, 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 no.
Mimi kukosea nimekosea. Jibu swali uliloulizwa.
Nisikilize.
Jibu swali.
Amekosea wapi?
Sema hivi, leo tuko kwenye jambo la kitaifa.
Tushamaliza.
Ukizungumzia mambo ya sijui tarehe 10 na ngapi unakosea.
Ndio, niwacha nimekosea.
Sisi hatuko kwenye ligi kuu brother.
Jibu swali uliloulizwa sasa. Haya, huko kwenye ligi kuu nijibie swali langu.
Mimi sija kwa ajili ya ligi kuu.
Umekuja kwa ajili ya nini?
Nimekuja kwa ajili ya jambo la kitaifa.
Kwa hiyo kwa kitaifa.
Hili ni jambo la kitaifa.
Haya, kitaifa limeisha.
Mimi wewe siwezi kuzungumzia.
Limeisha, tunakutana tarehe 16. Tuongee kwa ajili ya tarehe 16. Leo tushamaliza. Haya, wewe umekuja kwa ajili gani?
Brother.
Huwa ananichanganya.
Wanasema eti Yanga angefungwa ungewaambia hivyo?
Ngoja, ngoja.
Umesikia wanauliza hivi kwamba eti wangefungwa ungesema hivyo?
Sema hivyo. Ningehuzunika.
Ungehuzunika kwa jezi gani?
Naomba niseme hivi.
Jezi gani? Jezi 20,000 hii huzunike.
Naomba niseme. Naomba niseme hivi.
Kwa jezi 20,000 huzunike.
Nipe nafasi, nipe nafasi.
Jezi 20,000 huzunike.
Nipe nafasi.
Nafasi gani watu zingua huyu?
Nipe nafasi nizungumze.
Walijiandaa
Nipe nafasi nizungumze.
Walijiandaa
Wacha ongee. Nipe Haya,
Mzungumza.
Wamedanganywa pale, akajua mvua inanyesha, akajua mganga.
wanipe nafasi nizungumze.
Mpeni nafasi azungumze.
Sawa.
Zungumza.
Mimi ni mwanamichezo. Mimi ni mwanasoka.
Mwana mchezo, mwana soka, yote michezo.
Mimi kuja hapa nimevaa jezi ya Simba. Hii ni timu ninayoipenda. Lakini likija jambo la kitaifa, mimi niko na kwa kitu kimoja.
Ndio, haya sasa.
Kwa umemshuhudia mbungi ya mtani leo.
Umefurahi?
Bwana, wamepiga mpira huo.
Au piga mwingi eh? Hao Yanga.
Wamepiga mpira huo. Wamepiga mpira huo.
Wewe apewe nauli. Tupe nauli.
Wamepiga mpira huo.
Unakaa wapi? Mbagala wapi?
Bwana, mimi niko Kigamboni.
Kigamboni, Kigamboni bei gani?
Na usafiri wangu. Na nashukuru.
Hata kutia mafuta au usafiri gani? Baiskeli haingii mafuta. Kama baiskeli haingii mafuta tuambie, kama gari tutakutilia mafuta. Una usafiri gani?
Najiweza, ndio maana nimekuja, najiweza.
Hakuna mtu anapewa hela akakataa. Wewe tunakupa kwa maongezi yako.
Mimi najiweza.
Hakuna mtu ajiwezi. Mpaka umetoka huko tumekuja hapa sote tunajiweza.
Mimi najiweza.
Lakini tunaomba tukupe mafuta kulingana na kauli yako uliongea.
Mimi mafuta 20,000.
20,000. Gari gani unatumia?
20,000. Natumia makesi.
Mark X namba ngapi? CC namba ngapi? Mark X unatumia 2600 bomba ngapi?
2600. Bana
Una Mark X. Wewe una boda boda, ngoja nikupe buku 10 ukale buku 10 nampa.
Unanipa buku.
Mimi nampa buku 10.
Unampa buku 10.
Nampa buku 10.
Mtani wako.
Mtani wangu huyo nampa huyo.
Mpe katewese.
Mpe.
Wewe buku 10 fanya pandia boda boda.
Haya.
Mtani. Wewe mtani chukua buku 10. Pandia boda.
Basi naomba nizungumze.
Yo yo. Yo yo.
Chukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.